Yeah. Hebu twende sambamba na sehemu ya 22 ya mzigo safi wanaita My Dear. Unaona mambo haya? Nimekuambia hili ni bonge moja la picha mzee. Basi inapikwa pale pale kwa wakali. Hawa si wengine tena wanaitwa Mafia Empire Studio. Sambamba na sauti ya mkali hapa. Ewe ni DJD. Mambo yanakuwa ni babu kubwa sana. Kwa 0655 772 015 basi unapata picha hii hapa mwanzo mwisho mjomba. Unaona mambo haya? Popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, basi ukinicheki WhatsApp pale, hizi huduma zinakufikia kwa gharama nafuu sana kama jinsi nilivyokuambia. Lakini Kariakoo pale ni kila siku ya Jumatatu. Ukifika pale karibu kabisa na mtaa, karibu kabisa na jengo la Gusta pale, basi wewe ulizia picha safi hii hapa wanaita My Dear kutoka Mafia Empire Studio. Unaona mambo haya? Lakini pia unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0655 772 015. Yes, basi unapata utaratibu maalum wa kuweza kupata picha hii hapa mwanzo mwisho. Lakini pale YouTube pia basi andika Mafia Empire Studio. Unaona mambo haya? Kwa sasa hivi tuna channel mpya wanaita Mafia Empire Studio. Unaona mambo hayo? Hii inafanana kabisa na ile channel kubwa ambayo tunaita Mafia Empire. Unaona mambo hayo? Iko vile vile, kasoro yake ni kwamba hii tumeongezea neno studio. Kwa ukifika pale Mafia Empire Studio, basi ndipo unapoweza kupata picha safi hii hapa wanaita My Dear. Kwa hiyo ni fursa na wakati wako sasa wa kwenda YouTube pale na kuingia moja kwa moja Mafia Empire Studio. Usisahau kusubscribe pale ili uweze kupata mzigo kila unapotoka, wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Sehemu ya 22 tunapiga bao na mzigo safi wanaita My Dear Warrior. Hebu tusonge mbele sasa tukafahamu inakuwaje juu ya kuweza kukitafuta kitabu ili wazee wa kazi waweze kurudi kule ambapo walikotoka. Hebu tusonge mbele na sehemu ya 22. Basi ni pale pale ambapo tumeishia. Binti anajiangalia namna hii.
ฉันไม่เป็นไร
Anambia mimi niko sawa. Da. Basi akabaki tu kumwangalia mshikaji namna hii. Mzee mkubwa naye akimwangalia binti akitabasamu namna hii. Da, analizika kweli kweli. Lakini upande wa pili kwa bibi anamuita Luna, ilionekana anatoka kabisa mtaa huu. Anaonekana binti ambaye ana unyonge kwa kiasi fulani, kwa sababu anaona kwamba yule ambaye alikuwa akimtegemea ambaye yuko naye tayari ameshabadilika na kuanza kuwa na chembe chembe za upendo kwa binti wanamuita Sky. Unaona mambo haya.
ลูน่าล่ะ
Anasema vipi kuhusu Luna? Lakini bibi yeye alichukua njia yake. Unaona mambo hayo. Akikumbuka namna hii, da, alimwona pia usiku ule mzee wa kazi alikuwa ameshikilia ile picha ya binti sambamba na yeye mwenyewe. Alishindwa kabisa kupata usingizi. Binti hapa ndipo anapochoka kweli kweli. Da. Basi harakati za kumtafuta Jet zilikuwa zinazidi kusonga mbele. Anaambia yuko wapi huyu binti?
น้ำไปแล้วมั้ง
Labda amekimbia kwa sababu yangu nini?
ว่ายน้ำเป็นไหมอ่ะ
Anajua kuogelea yule kweli?
ไม่ดีแล้วนะ
Mbona sasa nakuwa na wasiwasi?
ฉันเนี่ย เองก็ได้ โหยนี่มันต้องเป็นเพราะฉันนั่น
Oh jamani, naweza kufikiria sasa. Lazima mimi ndio niwe sababu ya Luna kukasirika bwana.
ไว้แล้วเชียว นี้ลูน่าเนี่ย มันไม่ได้
Nilijua tu kama itakuwa hivi. Labda Luna yule aliona kile ambacho tumefanya nini na hakuweza kuvumilia.
นี่ถ้านายไม่มาช่วยฉันน่ะ หัก มากฉันก็
Kweli itakuwa labda aliona yule. Da, anasema ni mbaya zaidi bwana hii. Sasa ni bora tu ningekufa. Alafu katika maziko yangu kila mtu atakuwa na sababu ya kufahamu juu ya kifo changu.
โกรธนายที่เป็นสา ให้ฉันตาย การ โซเชียล
Na hii itakuwa itaenea sana mitandao yote.
ตายอย่าง
Kitakuwa ni kifo cha kushangaza namna hii.
ล้างดิม
Yaani sehemu zote watakuwa watu wanaongelea juu ya kifo changu. Hizi habari zangu zitaenea sehemu zote.
บอกเล่าความ
Familia yangu pia na marafiki wote watasema ukweli juu yangu kwamba hii ni kama kafara kwa upande wangu.
ซาบซึ้งกับการเสียสละ และทุกคน ฆ่าไคโล ช่วยนาย เจด หรือ แล้วก็ ได้สำเร็จ
Kila mtu ataguswa na msiba wangu. Na hata pia watu wataenda kumua Kailo na kumsaidia kumpata Mkojet na kupata kitabu pia.
Lakini pia nanyi mtaenda nyumbani, na hata pia shangazi yangu atalia sana juu ya kifo changu, na labda atarudisha kumbukumbu zake na ataanza kuandika tena vitabu upya kutokana na hadithi yangu ya maisha.
ที่ เรื่องของฉัน การ์ตูน ชิซา ฉันขึ้นมา
Ambaye inatosha bwana, acha kuongea sana.
หาโจรขโมยหนังสือกันเถอะ
Wacha tuende tukamtafute mwizi ambaye ameiba kitabu.
นี่ หลัง ป้าเขียน ทุกคนก็ บ้านได้สำ
Anaambia wewe, hebu sikiliza. Baada ya shangazi Vanda kuandika hadithi yangu, kila mtu angeweza kukurudisha wewe na Luna nyumbani.
ฉันนะ ตัวนี้
Unaonaje? Hii hadithi isingekuwa babu kubwa.
แล้วลูน่า ภาพที่เราสองคนกำลังกอดกัน
Na Luna naye atakuwa tu anakukumbatia namna hii, maana ameumia sana kuona tulikuwa tuko pamoja.
มีร ถเห็นลูน่า ชนลูน่า กลิ้งไปข้างทาง
La. Kwa hiyo lazima mtakuwa pamoja na mwishowe mtakuwa sawa.
นี่ฉันไม่ได้แช่ มันก็อาจจะ
Vipi, hutaki hiyo itokee? Kwa nini hutaki?
ลูน่าต้องมาเข้าใจ
Luna hawezi kuelewa, hawezi kukuelewa pia kwa sababu yangu mimi.
ปวน
Sasa kwa nini mimi nakuwa nasababisha shida tu hivi?
แต่จริงๆ ฉันก็เข้าใจความรู้สึกของ อาจจะรู้สึกแย่หน่อยๆ
Lakini si unaona mimi jinsi ninavyoongea ukweli eh? Basi sio lazima bwana wewe unanifuatafuata namna hii.
แต่มึงมา ก็นะ เนี่ยเคยสัญญาอะไร กันแป๊บเอา และทีเนี้ยผิดสัญญาต่อหน้าต่อตาแฟนซะด้วย
Wewe niache bwana. Wewe niache tu. Na pale ungeniacha tu pale. Binti anaongea sana. Anasema anaona yule kila kitu tunachofanya inamfanya akasirike bwana.
ก็เคือง เนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกับลู เข้าใจเลยล่ะ
Lakini nami pia ni msichana. Naelewa kabisa jinsi anavyojisikia.
มาคิดดูนะ นายเนี่ยก็ช่วย
Sasa mimi nafikiri kwamba umenisaidia mara kadhaa mbele ya macho yake.
หลาย ต่อไปเนี้ย ไม่ต้อง
Nafikiri kwa muda huu usinisaidie tena kuanzia sasa hivi.
เพราะฉัน มาก
Kwa sababu mimi nina nguvu mimi mwenyewe.
นี่ ฉันเนี่ยนะอ่านเรื่องของนาย
Unajua, nilisoma hadithi yako mara kadhaa.
ฉันน่ะ
Najua vizuri kuhusu hilo.
สองคน ไว้ ได้ยินเสียง
Lakini wakati yeye anaongea, mzee mkubwa akaanza kufuta hisia. Mwana binti anaona anampigia porojo tu namna hii.
ที่สาร เลย
Unaona mambo haya. Anasema ungeniacha tu pale bwana, nikapigwa na rude mimi nikafa zangu bure. Huyo binti ni kichaa huyo.
เลย
Jamaa akamziba mdomo, kelele bwana, kaa kimya. Mzee mkubwa akaanza kuvuta hisia. Unaona mambo haya? Vuta hisia namna hii, anamsikia mzee mkubwa anatembea. Unaona mambo hayo? Anamsikia kabisa mzee mkubwa kwamba yuko maeneo haya.
เขาอยู่ที่นี่
Anamwambia yuko hapa.
ตามไปกันเถอะโอชิ
Basi wacha tumtafute Oshi. Basi harakati za kutafuta mzee mzima anamuita Jet pamoja na kitabu zikaanza pale. Unaona mambo haya? Mzee mkubwa amekuja mpaka kwenye maskani yake. Hapa ndipo anapokaa na kufanyia shughuli zake. Unaona mambo hayo? Afahamu kwamba leo ametingiwa ndani ya nyumba. Fika ameweka kitabu pale chini.
ทำไมไม่เกิดสักที
Anasema kwa nini bado hajazaliwa? Da.
นี่ทางนี้จริง
Vipi una uhakika kwamba yuko hapa Oshi?
เสียงอะไรแล้ว
Umesikia sauti yake?
อุ้ย
Hewa. Jamani. Sasa akakitupa kile kitabu chini. Unaona mambo hayo? Binti ndo akaona mzee. Anasema ndio iko kitabu chenyewe. Kile pale kile. Sasa mzee mkubwa naye kuja kusanuka, akaona we. Ikabidi ashuke chini kukifuata kitabu chake. Unaona mambo haya? Akaona sasa hapa shughuli ni pevu.
ผมลิ ทำไม มอง
Anasema sasa itakuwaje? Lazima tupate kwa kitabu. Mzee wa kazi akaja kuokota kile kitabu.
แม่นนี่
Da, imekuwaje sasa? Mzee mkubwa amekifuata kitabu chake, alivyoona ni hatari, akaanza kukimbia. Mzee mkubwa akampitia upande wa pili. Binti naye ikabidi sasa kumkimbiza ili aweze kupata hiko kitabu. Unaona mambo hayo? Jeti miguu nisaidie, mbele mbele yao, lakini kutokeza huko mzee mkubwa anaingia ndani, ana pressure. Alafu amekamata hiyo upanga.
หยุด
Geuka nyuma namna hii, yuko bibie.
แล้วล่ะค่ะ
Anaambia ina maana tena bwana. Wewe tafadhali nirudishie tu hiko kitabu.
ความเสื่อมแล้ว
Shangazi Vanda amepoteza kumbukumbu zake. Vipi unaongea nini? Unaongea masuala ya kuzimu. Amepoteza kumbukumbu zake. Ghafla ikapigwa changa mzee. Oshi akamnyang'anya kile kitabu. Hatimaye twende, wakatoka pale. Mzee mkubwa kuja kuhangaika namna hii, anakuja kuangalia watu tayari wameshaondoka. Kitabu changu. Ha, watu wameshawasha ndinga mbele mbele yao mzee. Anatoka mje, nirudisha kitabu changu. Kitabu changu. Lakini watu wameshasepa. Huku upande wa pili kwa mzee mzima anamuita Kailo. Leo watamwambia ni kwa nini wanashindwa kumlinda binti. Unaona mambo hayo. Mzee mkubwa anaga masiala kabisa.
หลับงั้น
Kwa hiyo ulilala eh? Sasa kama ulilala, hii ndio hukumu yako mzee. Alinyongwa.
Nyongwa sawa sawa. Da, hatimaye akapigiza chini. Mzee mkubwa anaga masiala bwana. Akikupa kazi ya kumlinda binti, binti akitoroka, basi ujue biashara yako imeishia hapo. Huyo ndo Kailo bwana. Bonge moja la nyamela ni hatari. Lakini ghafla ile fimbo ikamdondoka pale. Anashangaa ni vipi? Sasa tayari na yeye mwili wake uko wazi. Unaona mambo hayo? Anashangaa hii hali inakuwaje tena? Kwa nini inatokea kitu kama hiki? Lakini tunafahamu kwamba muda ya kuishi wao hapa duniani unaelekea mwishoni mwishoni. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo inatakiwa warudi kule walikotoka, warudi kwenye asili yao. Wao asili yao ni kama katuni namna hii. Unaona mambo hayo? Lakini kwa sasa hivi wapo katika dunia hii ambayo sisi tunaishi. Mzee mkubwa anashangaa inakuwaje kuwaje na kwa nini inatokea hii hali? Da. Lakini huku upande wa pili inaonekana kuna njemba zimemkamata mtu namna hiyo. Mtu inaonekana hali yake ni mbaya kweli kweli. Unaona mambo hayo? Huyu bila shaka ni yule ambaye aliuawa na Kailo. Walimchukua mpaka sehemu fulani kama kichakani namna hii. Unaona mambo hayo? Lakini wakati wako hapa kuna ngurumo moja ya hatari wakaanza kuisikia. Unaona mambo hayo? Wanashangaa iko ni nini? Ni kitu gani? Lakini mmoja ghafla mzee sijui akakumbwa na kitu gani, akaanza tu kutetemeka namna hii. Ghafla akapigiza chini. Huyu mwingine anakuja kumcheki namna hii. Da, amekuja naye hapa akiwa ni mzima kabisa, lakini ghafla hali yake ikaonekana kuwa mbaya na akapigiza chini. Anashangaa hiki ni kiumbe gani? Nini ambacho kimetokea? Lakini ghafla hali ya ukimya ikatawala pale. Kuja kucheki hivi. Da. Mzee mkubwa yule ambaye aliangushwa pale chini amegeuka majivu tu namna hii. Yaani ni kama amesagwa hivi. Da, hatufahamu ni kiumbe wa aina gani au ni nini ambacho kimemkuta. Lakini hivi ndivyo jinsi ilivyokuwa. Da. Basi hatimaye kukakucha na asubuhi, na hii ni siku nyingine tena. Binti amepata kile kitabu. Kwanza akatoa hii ni barua hii.
เปิดเลย
Sasa uifungue. Binti akafungua. Kuja akasoma. Naona mambo hayo. Mzee mkubwa anamwangalia nini?
ว่าแล้ว
Anasema mimi nilishajua hivi bwana. Nilishajua haya. Oya. Basi bwana tulia.
ไม่ต้องปลอบ
Anasema kuna haja ya kunifaiji bwana.
คัดเลือกแล้ว
Nimefaulu mtihani wangu.
อะไรนะ
Nini?
ฉันผ่าน
Nimefaulu mtihani wangu. Basi binti ni furaha kweli kweli, na hatimaye akamkumbatia mzee mkubwa wanamuita Hoshi. Da, binti anajisikia ni mtu mwenye furaha kweli kweli akiwa sambamba na mtaalamu wanamuita Hoshi. Da, mzee mkubwa naye anafurahi tu namna hii kwa sababu ndio hivyo, binti hatimaye amefaulu. Unaona mambo hayo.
วันที่เราได้สบตา นั้น ที่ได้มองเห็น ฉันและเธออยู่เคียง
Anasema nafikiri
เราหาทางพานายกลับบ้านดี
tunapaswa kujaribu kukurudisha kule nyumbani. Unaona mambo haya? Anasema kwa nini?
ทำให้เราได้มาพบ
ดูไม่ดีใจเหมือนตอนแรกเลย
Kwa nini inaonekana huna furaha kama hapo awali?
เหมือนทุกอย่างดล ใจให้ฉัน
ก็
Anasema vizuri,
จะให้ฉัน ป้าไปทำตามความฝันของฉันน่ะ
ni kwa sababu simuoni shangazi yangu, yani shangazi yangu yuko mbali kabisa na siwezi kuwa hivyo.
เราจะไม่
Anasema wewe huwezi kuwa mbali na shangazi yako. Anasema ndo hivyo. Basi binti akakaa pale. Kitabu tayari kipo ndani ya nyumba. Unaona mambo hayo? Binti akamwangalia mzee mkubwa. Binti akanyanyuka pale. Mzee mkubwa anashangaa imekuwaje? Akaenda kuchukua kitu fulani kama ufutio. Bila shaka huu ni ufutio. Unaona mambo haya?
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ
Unataka kufanya nini?
ก็จะลบทิ้ง
Anasema nataka nifute.
ลบทำไม
Kwa nini?
ฉันไม่น่าเขียนคำอธิษฐาน
Anasema sipaswi kuandika hivi, sikupaswa kuandika haya yote.
วายไปหมด
Na ndio maana mambo yameharibika mpaka kwa hivi. Kwa hiyo ikiwa nitafuta hivi, basi kila kitu kitarudi mahala pake na wewe utarudi kule ulikotoka.
ก็จะกลับมา
Unaona mambo hayo? Bibie anataka kufuta ili mzee mkubwa arudi kule alipotoka. He. Aha. Anasema mimi
ฉันจะลบแล้วนะ
nataka nifute sasa. Hapana, hebu subiri. Kwa nini? Sky anataka kufuta yale maneno ambayo ameandika kwenye kitabu, lakini mzee mzima anamkataza binti. Binti anamwambia kwa nini hutaki nifute? Hii ina maana gani? Labda mzee wa kazi hataki kuondoka karibu ya binti. Tayari ameshampenda binti. Basi nikwambia kwamba hiyo ilikuwa ni episodi ya 22 ya Mzigo Safi wanaita My Dear. Mzee wa kazi hataki binti afute. Na vipi kuhusu bibi anamuita Luna? Ni hatari kweli kweli. Basi nikwambie kwamba sehemu ya 22 sina la ziada, hebu tuishie hapo, lakini sehemu ya 23 tunaunganisha ni pale pale tulipoishia, tunazidi kusonga mbele. Twende sasa tukafahamu inakuwaje na kwa nini mzee mzima hataki binti afute pale, ana maana gani? Na vipi inakuwaje kwa bibie wanamuita Luna? Na vipi binti Sky naye anaweza kufanya hivyo kweli ili jamaa arudi kule alikotoka? Basi maswali ya majibu yote haya, majibu ya maswali yote haya tunaenda kuyapata katika sehemu ya 23 ya Mzigo Safi wanaita My Dear Warriors. Hebu tusonge mbele mtu wangu na sehemu ya 23 inafuata. Twende sawa.
ชีวิตฉันจะเดินไปที่ใด